Yep. Kamete is my very, very, very good name. And of course, we thank the Lord kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa ya kuweza kuwa pamoja na pia kuweza kusikiliza ushuhuda kwa awamu nyingine. I don't know about you, but I just love testimonies, real stories ambazo zina demonstrate the power of God, licha kwamba people have gone through a lot of pain. And yeah, Mungu ndiye hupeana nguvu. Hata ukimwona mtu anasimulia, just know ya kwamba ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Now, awamu hii makala haya uhalisia yanakujia kutoka mji wa Naivasha, na mgeni ambaye niko naye kama vile ambavyo unavyotazama mpenzi mtazamaji ni Veronicah Kimani. Anatokea hapa Naivasha, na Veronicah ni mama wa watoto wanne, ila mmoja aliweza kuaga dunia. Now, Veronicah amepitia hali ambayo ilimwacha akiwa na makovu and that is a scar, but kupitia msaada wake Mungu anasimulia lengo likiwa ni moja tu, kukufanya uelewe ya kwamba nguvu na uwezo kutoka kwake Mungu. Ladies and gentlemen, huu ni ushuhuda wake Veronicah Kimani. Wow, we thank the Lord for this opportunity.
Sure.
And you have a story that's so deep.
True.
And I'm sure mtazamaji anajiuliza ni story gani hii? So the floor is yours.
Okay, thank you. Nitaanza story kuanzia 2000, that is the time ya corona.
Yeah.
Hapo ndio 20, yeah, 2020.
2020. During COVID, yeah.
So hapo ndio wakati nimeanza kupitia, and it's also the time nimeanza kujua Mungu.
Okay.
It happened that I had a house girl ambaye alikuwa Illuminati or devil worshipper.
Really?
Yes. And I didn't know, hatukujua.
Like how?
So tuliletewa msichana. Ile tu hali ya kutafuta msichana, tukaletewa msichana na sisi tukampokea na tukaanza kukaa na yeye. And that time I was expectant, karibu tu kujifungua my third born. And it happened sasa to lockdown imekuja and we have to stay at home. So we are not going to work, tunakaa nyumbani. Na wakati huo sasa ndio sasa muda mwingi niko nyumbani. So ningeweza kuona yale yanaendelea nyumbani.
Sure.
And huo wakati ndio nilianza ku notice some weird things. Hakuwa amekaa sana, alikuwa amekaa like a month kabla lockdown. So nikaanza kusikia ni kama wakati mwingine ninasikia ni kama kuna mtu anaongea huko kitchen, alafu ninasikia yeye na nasikia ni kama bado ninasikia sauti zingine, and then ninasikia laughter, ninasikia wanacheka. And I used to wonder.
Maybe she was on a phone call.
Okay, that's what I used to think at first. But ikakuwa so persistent, ika happen oftenly, oftenly, and then there is a tension I used to feel. Every time she's talking like that, me na feel tension. So tena kama ilikuwa simu, angeongea pole pole. Sasa alikuwa anaongea na whispers. So I noticed there is something, and nikaambia, that time my husband was at work and my sister was at home because nilikuwa karibu kujifungua, so alikuwa ametoka kazi amekuja kunikalisha. So I told her and akaniambia yeye hajasikia. So I was keen, nikataka kujua kabisa kabisa. So wakati mmoja my sister ametoka na watoto wameenda, so tumebaki mimi na yeye, and it was around afternoon. Tulipobaki na yeye nikasikia tena ameanza, and then ninasikia vicheko zinaendelea. And yeah, like two people.
Vya watu wengi.
So I decided to tiptoe. I tiptoe and I go listen hapo karibu nisikie kama ni mimi ninaota. So nikaenda nikasimama pale karibu na mlango ya kitchen na nikasikiza, and she never noticed. So nikasikiza na nika confirm hakika And then nikarudi, alafu then nikakuja sasa ni confirm kama kuna mtu kwa kitchen wako na yeye. So nilipoingia nikapata ako peke yake. And though it came clear to me ya kwamba she does it, lakini sikumuonyesha.
What was these conversations about?
I couldn't hear.
But they were whispers.
Yeah, they were whispers.
And you could tell ya kwamba ni watu wawili ambao wanaongea.
Yeah, I could tell.
What?
Yeah.
So,
So tumekaa sasa, I confirmed, I told my sister what is happening, and my sister was like, haiwezi kuwa, haiwezi kuwa ni ukweli.
Yeah.
So ilikuwa ni kama mimi niko kwa dunia yangu. So my husband came during one of the weekends, pia nikamueleza, na yeye akasema hata yeye hajasikia. But sasa tukaendelea tu kukaa. Mi sasa sijui hata mambo mingi ya Mungu, bado sijajua hata kuomba hii.
Yeah.
So ikafika mahali ambapo the kids alikuwa na share bedroom na watoto, ikafika mahali wanakataa kulala that bedroom, and they have no reason, wanasikia, wanasema tu wanaogopa and they don't want to sleep in that bedroom. So ni wakuje tukae, wanakuja bedroom hii ingine. And it was just a few days, alafu nikaenda kujifungua. But one thing, wakati nilikuwa naenda kujifungua, nimesikia the pains, sikuwa nataka kwenda hospitali. I had this feeling I'm going to die or the baby will die or both of us. So hata wakati ninasikia uchungu bado nimevumilia tu. And ika persist na knowing that mimi ni mtu na the first born was a CS. So nilikuwa nimeambiwa the second born can also be the same case. So I told my sister ni kama uchungu, and then she tells me twende hospitali. And I told her hapana, mimi nikienda huko sirudi. And she told me, she really convinced me lazima tuende hospitali. And we went, hata tulitembea. So that time I was living not far from the hospital. So tukatembea, na tukitembea I was giving her my wishes because I know I'm not coming back.
Why? What, ni nini?
It was just that deep feeling, very deep feeling. I couldn't tell. So nikamwambia when I go, in case I don't make it, take care of the kids, wapeleke home. Nilimpatia sasa my wishes, my last wishes. And she started crying. Hata tulipofika hospitali akaniambia niache hizo story. And I told her akubali tu, it might happen. So Yeah, that's our second born, I'm the first born.
That's your younger sister?
So tulipofika hospitali, she was told, akanikalisha, nikakuwa admitted, and then the CS was to happen anytime, so it was to happen that night anytime. Juu walikuwa wanangoja daktari akuje. So nikakaa pale ninangoja, na my sister akaenda nyumbani. So when she went, me I was so confident I am going, like I was feeling it, I am going and I'm going. So wakati ulifika wakati wa daktari amekuja, ilikuwa kitu saa 5 ya usiku. So wakati daktari alikuja, that time ndio sasa ninafanyiwa preparations niende theater. And then after they did the preparations, wanasikiza mtoto kabla niingie theater. So lazima wasikie kama mtoto venye anapumua na heartbeats. So walisema hawasikii mtoto. Akaita daktari wa kwanza, wa pili, wa tatu. So the fourth came, na yeye akasema yeye anasikia heartbeat lakini kwa umbali. So that one gave them some hope. Yeah, so I went for the CS. It was not easy. It was not easy. Nilidungwa sindano zinakataa, nikadungwa mara 4 ile ya kugandisha. And finally ikakubali. So me, I knew, like I knew it's me or the baby. And it's a feeling I couldn't tell.
And you are not praying against it, like
I was not praying again. Hata sijui mambo mingi ya kuomba. Sijui hiyo mambo mingi. So mimi niko tu, if God you're taking me, then I'm coming. Hivyo tu, sikuwa hata najua mtu huwa anakataa. So we went for the CS started na wakamanage wakatoa mtoto and mtoto akalia, so I was sure that the baby is living. So ikabaki mimi.
So I'm the one. Hey.
And wakati alikuwa sasa wanamalizia the last stage sasa ya kushona hivi, so I felt so weak and then I started feeling I'm going. Actually I felt I was going, I was going, and whoever mwenye huwa anasaidia daktari alikuwa kando yangu, he noticed.
That something was not right.
Mhm.
And quickly akaitisha oxygen and all that. And after some time nikarudi.
Mhm.
And when now everything now theater ikaisha and tukamaliza hizo siku 3 za hospitali and we went back home, me and the baby.
Mhm. Mhm.
So that was a miracle.
Yo.
And when we went back home, now pia ninaendelea kusikia zile sauti. And then watoto wamekataa kulala their bedroom.
Mhm.
So they want to sleep here.
And they're not giving any reason.
They are saying they don't want. Kwanza there is a time they slept and they told me, "Ai mom," wanajileta wanakataa. And then wakikuja kwa hii bed yangu, they also don't want to sleep. How? Wananiambia tuombe. So as Catholics, we knew how to pray Our Father. So we pray Our Father and then we finish.
And then you go back to sleep.
And then I tell them to sleep.
Yeah.
And mom tuombe. So tutashinda hivyo mpaka wapate usingizi, walale.
Mhm. Yeah.
So wakati walilala, wakilala na mimi nalala. And then it reached a time like nilikuwa naamshwa sasa ni mimi. Nilikuwa nasikia mtu amenipat kabisa, like there is something patting me, amka, and then amka uombe. I remember that time I used to listen to one of the radio stations, not a gospel radio station.
Mhm. Yeah.
And huo wakati nilikuwa sasa ni usiku imefika, sasa ninataka nifungulie tu ile station juu nimesema Our Father nimemaliza and I've said Hail Mary nimemaliza, sasa what else?
Mm.
So nifungulie ile radio yangu nisikie mpaka usingizi ikuje, but hiyo siku nilipoweka haikushika.
Mhm.
Haikushika kabisa, so nikaendelea kuitafuta. Nilikuwa naisikiza kwa simu kwa sababu radio itapigia watoto kelele.
Mm. Mm.
So kuitafuta kuitafuta, I met MBCI. I didn't know MBCI.
Mhm.
That is how I miraculously knew it. Nikajua MBCI. And then it was Apostle Kimani who was preaching, and he was talking about spiritual attacks.
Mhm. Ah, yeah.
So I happened to listen.
Mhm.
And something amazing, radio yangu haijaitoka hapo.
Mhm.
It's always on that station.
Mhm.
So hapo, and those days it was miraculous juu alikuwa na preach after every hour, and especially at night, after every hour, saa 4, saa 5, saa 6, he used to preach.
Mm.
Hizo preachings zililetwa every hour.
Yeah.
So I could listen, and then inashikwa na usingizi nalala, and then the next hour ninasikia nimeamshwa.
Yeah.
And then mahali nitaamkia, preaching yake inaanza.
Mhm.
So it started slowly opening my eyes. I think God now is the one who is directing me.
Yeah. Yeah.
And hii side ingine pia tunaendelea hivyo na watoto. So ikafika mahali things are getting weird until I had to share it with my mom.
Mhm.
So when I told my mom what is happening and how the kids wanasikia, my mom akasema hiyo si kawaida, lakini akaniambia ni waruhusu walale pale kwa bedroom.
Mhm.
So tukaendelea kulala pale. And then it happened one time, uoga inajaa, mnasikia tu mnaogopa, tunasikia tunaogopa, things are not right.
Mhm. Na siuambie huyu basi aende.
I don't know it's her.
Okay.
She also looked so innocent.
Okay. Okay.
So I don't, hata yeye hakai. So it's me I'm feeling, you know, things of feelings you cannot, huwezi ekelea mtu.
Really say ni wewe.
It's you who is feeling, hao hawasikii.
Yeah. Mhm.
We slept that night, we really slept, and then really slept. So in the morning when we wake up, nilikuwa naamka asubuhi natengeneza something to drink. So I used to prepare fruits first.
Mhm. Mhm.
So wakati nilimtengenezea yake, nikaambia watoto wampelekee. Yeye akasema hataki.
Ehe.
Aha, so ikakuwa vile and we prayed. She asubuhi amekataa kukula breakfast and nikamwambia lazima akule kwa sababu hakusema. So she alikula after nime insist and then akaendelea na kazi zake. Alipomaliza around saa 8 akaenda kulala. And she was not happy that day.
Mhm. Saa 8 mchana. Okay.
She was not happy. So ilipofika usiku saa 1, saa 2 hivi, she came and she told me that anataka ruhusa. That was on a Wednesday. So akaniambia anataka ruhusa on Friday.
Mhm.
And then I asked her, is there something wrong? Akaniambia pana, mamake alikufa.
Mhm.
Nikamuuliza alikufa lini? Akaniambia usiku wa kuamkia hiyo siku.
Mhm.
Nikamuuliza, and you want us to kupe ruhusa on Friday ukae hapa aje when everybody at home, kila mtu atakuwa anaenda nyumbani?
Mhm.
But yeye aka insist.
Nataka kwenda Friday.
Anataka kwenda Friday. So when nikaachana tu na yeye. And then I called, later I called mwenye alimleta. Nikamwambia nani anasema, nikamwambia poleni kwa msiba. And then akaniuliza msiba gani? That was the sister.
Msiba upi?
Nikamwambia niliambiwa mama amepumzika. She could not talk. She was shocked. Alikuwa very shocked and akaniambia hakuna kitu kama hiyo.
What?
Aliniambia hakuna kitu kama hiyo. And so jioni I insisted that she has to go. Nikamwambia now that everybody is going nyumbani, you have to go. You must go. Juu huwezi kaa hapa watu watasema mimi ni mbaya. So she packed and then she left. So alipolala, at least we felt, alipoenda at least we felt some peace, lakini bado hiyo siku watoto walikubali kulala bedroom yao. So walipolala huko, in the morning they woke up na hawana socks. So they are telling me, "Mom, hatuna socks, kwa nini sisi wote?"
As in, huwa analala na socks?
So they told me, "Mama, hatuna socks, why? All of us." I told them maybe mmesikia joto. Akaniambia hapana, all of us, kwa nini hatuna? So that is the time now I noticed something is not right somewhere. And I told my mom, and then she told me, huyo mwachilie tu, you never know where she has gone. But sasa I really thank God because sasa hapo ndio safari yangu na Mungu tukaanzana.
Ilianzia.
There was a prayer festival. I think they were starting their prayer festival. I started with them. Na hapo ndio safari yangu ikaanza. Na from that day God has revealed too much. There was so much ilikuwa ina happen kwa maisha yangu. Also in that house ambayo hatukujua. Na hatukujua. Na ndiposa ni vyema tunakaa kwa Mungu. Ukikaa kwa Mungu atakuonyesha mambo, mambo hata ya siri. So hiyo mwaka ikakuja ikaisha, and then there was January, and then there were prayers for January 2021. So after the prayers I was just praying. Sasa nimeanza kujua kuomba. So during those prayers nimekaa tu, and then God revealed something to me. I remember nilikuwa tu nimekaa juu ya bed, nimemaliza shughuli zangu, nimekaa juu ya kitanda, and then there was a phone there. So nikasikia sauti inaniambia chukua hiyo simu. Ha? Nikasikiza vizuri, nikasikia yeye chukua hiyo simu. I took the phone. Nikasikia fungua messages. I was good, I was following the instructions. Nikafungua. And then I was going through.
Were you hearing an audible voice or just a conviction deep?
Yeah, I was just hearing a voice.
Okay. So enda kwenye messages.
Nilikuwa nasikia voice. Nikaenda kwa messages and then I was directed fungua hii, na nilipofungua I met things zenye sijawahi fikiria. They were just horrifying things.
What things? What?
So this phone ilikuwa phone nilikuwa natumia, and then my husband took it. And when he took it, wakati yake ilipotea, alitumia for some time, for some months, then he bought his, so akarudisha hii yangu. Na hii simu imekuwa hapa na sijaiangalia. So that is the time niliangalia, na ni under instructions. So after I scrolled nikapata messages. Messages zinaongea, their conversations, they are conversing with, you can't believe, walikuwa wanaongea na, I don't know whether I call them witches ama evil people, I don't know. And some of them were even in Tanzania. And he had given a lot of sacrifices. He had given a lot.
What?
He has given a lot of sacrifices. Six.
So these are conversations about mavitu very spiritual.
Yeah, very. Yeah, very.
Sacrifices in terms of money, what?
Yeah, in terms of money, in terms of sheep, 60,000, 30,000. Kwingine sasa zilikuwa phone call, so singeona, nilikuwa naona tu alipiga simu hapo, I can't tell, then conversation inaendelea pale chini. And I remember,
Is there anything about why the sacrifices, what he was looking for?
okay, I was trying to track the messages, and there is a point niliona message ambapo where sort of amenitaja. And that time, we are preparing to go outside the country. We were to go to Canada. So me, I was shocked. So mimi ninapata nimetajwa kwa hizo message. And then chini mahali nimetajwa, chini yake kuna another message. Ameambiwa amke mapema kabla, sijui ilikuwa kabla ya saa 10 asubuhi. Anafaa aseme maneno fulani na Na hayo ni magonjwa alikuwa ameambiwa taja magonjwa haya, taja magonjwa moja kati ya haya, na ile utataja itafanyika.
Ifanyikie nani?
That is the question. So alikuwa amepewa cancer, amepewa blood pressure.
Are you for real?
I'm for real.
Cancer?
Cancer, blood pressure, there was diabetes, and there was tumor, kitu kama hiyo.
What?
And before I get to that one, unaona hii 2020 nilikuwa nimegonjeka December. We are talking of now messages January. December I was sick. Sick, niligonjeka tu from nowhere. I am sick, I am sick, I am sick. Niligonjeka kabisa. So venye niligonjeka, I didn't go to the hospital. By now, by your time nimeanza kurealize vitu zingine sasa si za hospitali and singeamka. Actually nilikuwa tu nakaa kwa bed. So wakati huo, wakati nimekaa kwa kitanda, one of the Sundays nikasikia sauti kama ya redio. Unaona ukiwasha redio kubwa, sauti kubwa, nikasikia sauti. Na hii sauti ilisema, ilitaja, I always remember to this day, Jeremiah 30:17, and I will heal you and I will restore your health. Na kabla iseme hivyo, hiyo sauti iliniuliza, if I give you another chance to live, give me a reason. Give me one reason why I should give you another chance to live. So wakati nimelala kwa hiyo kitanda, niko peke yangu, watoto wako na msichana huko kitchen. So wakati nimelala hapo nikasema, at least watoto wangu wakue wakubwa niishi. And then nikasikia nimekatazwa nisiseme hivyo. And then from nowhere, and this I came to realize later it is a verse in the Bible. Nikasikia nimeambiwa niseme niishi, nitangaze matendo ya Mungu katika mataifa ya ulimwengu. So the moment I heard that, I repeated the words. Na nilipo repeat sasa ndo nikasikia hiyo Jeremiah 30:17, and I will heal you and I will restore your health. And immediately nikasimama na nikaenda kitchen. Na watoto waliponiona pamoja na the auntie wakaniuliza, "Hai, kwani umeweza kuamka?" I told them, mimi nasikia njaa. And that is how I got healed. So after I got now the messages, sasa nikaanza kuconnect.
Hizi za witchcraft, yeah.
Nikaanza kuconnect what is really happening. And then nilipomaliza kusoma hizo messages, I was directed to read another message. So nikafungua ingine.
The same phone, yeah.
The same phone. Nikasikia nifungue hiyo, nikafungua. That was now a conversation between him and another lady. Sasa in this conversation, they are talking about the same story ya Canada, we are going Canada. Na pia yeye kumbe hata huyu alikuwa kuje kisiri. And then they are talking of how are they going to eliminate me like forever, like wanimalize, so that they can take on the kids na wale watoto. So now I connected hii, nikaanza kuconnect hii na ile ya juu, ile ya zile za kwanza. And I remember I didn't know how to react, but I thanked God nimeona na amenionyesha kitu. Yeah, so from there I asked him and he refused. I didn't tell him where I've seen them. So he refused na akakana kabisa. Na mimi sikutaka nimuonyeshe simu juu niliona ataharibu hiyo simu akiishika. So alipokataa nikamwambia it's okay. But now I've started getting to know who I'm dealing with.
So was even the house girl the problem?
Sasa house girl alienda hata. I always wonder, the house girl was also part of that because it was confirmed to me but much later.
Or the problem was
Pia familia ilikuwa inashuku she was in that. So hivyo ndio sasa nikakuja from 2022. Also I have series of accidents in between, but God made me to survive the accidents.
Car accidents?
Yeah, car accidents.
Kwani how many were they?
They were serious. Like there was a time mimi personally karibu nigongwe. And it also was very mysterious. And then after that, kuna ingine, like us the whole family, he wanted to like give me, anipatiane side yangu. But mimi nilikuwa nimesinzia, nilipoamka hivi nikapata lori imetuangalia hivi, and then anajaribu aipeleke hivi. I said Jesus Christ. And the moment I said Jesus Christ, tulikuwa Kimende. Tulirushwa side. Tuliporushwa side hata yeye alichanganyikiwa, hakusimama na tumegongwa kabisa. It was So hakusimama.
Gari lilianguka.
Haikuanguka, but hiyo lori karibu ianguke.
Liligongwa.
Iligongwa kabisa kabisa until kutoka Kimende mpaka Nakuru tulisindikizwa na jeshi.
Ayai.
Yeah.
Wametoka wapi?
Walituleta there, walikuwa kumbe nyuma yetu kulikuwa na polisi and then pia kulikuwa na wanajeshi.
Okay.
So wakati alikataa kusimama tulipatwa na maaskari and they always beat him, but I told them wasimchape, hakuwa mlevi. But the previous night alikuwa ameongea, anaambia watoto, unajua mabibi wanafaa wakufe. From nowhere alikuwa ameanza kuongea anasema hivyo.
Hey.
So mi nilijua tu. So tukakaa and we survived that accident. Tukaletwa, hakuchapwa. So mimi nikaulizwa ama gari iwekwe ndani, sisi mimi na watoto tuletwe. And then I knew akiwekwa ndani atakaa huko because it was bad na ni yeye alikuwa on the wrong. So nikawaambia hapana, wasimweke ndani. Wakaniuliza are you sure? Nikamwambia eh. So wakaniambia huyo wa jeshi, polisi walikuwa wanataka kwenda na yeye. Jeshi wakawaambia polisi hapana, wachaneni na yeye, sisi tutadeal na wao, tutawapeleka police station. So tulipowafuata tulifika a certain place, na tulipofika pale wajeshi walitusimamisha, and that is now the time tukaongea and they agreed watatupeleka mpaka nyumbani. So we survived that one.
Wow. Hey. Well, a lot is happening right here. Hey. Okay. Wow. Hey, Kamete is my very good name. Now, that goes without saying ya kwamba next week tutakuwa papa hapa ndipo tusikie sehemu ya pili ya this shocking story. What a shocking revelation. Let me tell you. Bye. 6:30 on Thursday ndo marudio. Kwaheri.